Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na kakake.
Yep. Wa hiari lakini.
Ndugu zako hao.
Lakini hata Mwijaku pia sio kakake wa ukweli, ni wa hiari. Sababu huyu mtu huyu ni mtu wa Kigoma, afu huyu Mnyamwezi, hapo inakuwa kidogo distance inakuwepo.
Amumfahamu kwenye ukoo. Okay. Sasa ni kwamba Mwijaku tunafahamu waga ni mtu fulani hivi ambaye waga anashusha mambo tofauti tofauti ambayo yanamhusu mwanadada Hamisa Mobetto, na leo hii bwana kaja na jambo lake bwana kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwijaku anasema Hamisa Mobetto anazidi kuwa mtamu.
Kuwa mrembo, mtamu, mzuri, mwenye kuvutia, mwenye sifa zake zote.
Hivi mtamu manake ni mrembo?
Ile sweetheart. Yeah. Ndo sweetheart kwa Kiingereza.
Kwamba mtamu?
Ndo sweetheart. Tanzania sweetheart.
Aise, Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti Hamisa na kuja na kusema kwamba mdomina.
Mdomina.
Mdomina. Hiyo ni hashtag.
Okay. Okay.
Hashtag mdomina. Anasema Hamisa Mobetto, jana tulipoonana nilikwambia kuwa unazidi kuwa mtamu, na leo nakwambia tena kupitia ukurasa wangu wa Instagram unazidi kuwa mtamu.
Kila siku, kila itwayo leo unabadilika, unazidi kuwa bora ya jana.
Anasema kwamba mashallah, live na kwenye picha bado wewe ni mkali.
Kwamba live na kwenye picha wewe ni mkali.
Live bado wewe ni mkali.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba hana uzuri wowote live, anabebwa na mafita sima nini.
Anabebwa na makeup na filter.
Kakake anasema kwamba live na kwenye picha bado wewe ni mzuri
Anasema kwa Tanzania kwa sasa hakuna kama wewe na hakuna wa kushindana na wewe, labda waige mazuri kutoka kwako. Najua kuwa kila mwanamke anatamani kuwa kama wewe na ni ruksa kujifunza.
kupitia wewe. Kwamba ni luksa kupitia yeye.
Kujifunza. Anasema na kuombea dua uendelee kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yetu na utuletee taifa sifa njema hapa kwetu. Anasema mrembo usiyechuja, mtoto unaonekana kama haujaingia leba vile. Anasema kumbe ni hatari, una toto tena mbili kabisa. Anasema ushukuriwe mamako, ashukuriwe mamako Mama Mobetto kwa kukulea katika maadili na hofu ya Mwenyezi Mungu. Nadhani kupitia yeye na dua zake ndiyo maana unazidi kufanikiwa kila itwao leo, yani kila siku.
Mama Mobetto, hongera kwake. Dua zake zina, of course dua za mzazi mara nyingi ndoga chachu ya mafanikio kwa mtoto.
Nakubali.
Ndo chanzo, mzazi au ndugu akiwa anakuambia vizuri ndo kufanikiwa, kwa sababu ukiwa unaongewa vibaya na ndugu zako au usitegemee utakuja ufanikiwe kwenye maisha. Ndio maana nakwambia kwamba ishi vizuri na watu, kwa sababu wale watu ndo sometimes wanakuombea.
Anasema umesahau, anasema kwamba I love you so much my dada. Anasema ubarikiwe mno, alafu akakana emoji za kushukuru.
Okay.
Ubarikiwe mno.
Mno.
Inaonekana huyu aga anapewaga chochote hata kumsifia Hamisa.
Yeah, inawezekana ndugu yangu, lakini kama kaka lazima tu kusifia tu kama kawaida, lakini kwenye promotion ya kazi lazima kidogo chochote kinatoka, haijalishi.
Huyu anasema kwamba jamani, yani comment ya kwanza tu ni ya matusi. Bingwa wa kuua watoto tumboni, miaka 32 tu, lakini ushafanya abortion 7.
Jamani, saba tena imetokea wapi jamani?
Si wale watatu wa Mondi.
Wawili watatu, sio yani atoi zinatoka.
Atoi mimba, yani tatizo watu wanashindwa kuelewa.
Kuna tofauti ya abortion na miscarriage. Kuna tofauti ya mtu kuabort mimba na kumiscarriage, yani mimba imeshindwa kukaa kwenye mfuko wa uzazi ikatoka.
Ikatoka.
Kuna factor ambazo zinasababisha miscarriage inatokea. Kwa sisi wataalamu madaktari tunaweza tukatoa sababu stress inasababisha ile weakness, ule misuli ya utumbo kushindwa kushika na ule mzigo, zikawa ni zimelegea legea.
Kuna mawazo mengi, kupigwa.
Kwa ya kitambo sana 96 hivi na meza form 4 nienda kwenye kozi ndogo ya niko vizuri.
Inaonekana kumbe wewe shule kidogo. Na kuna kumbukumbu, ni muongo mwenye kumbukumbu.
Hapana, si unajua watu ambao tumemaliza shule kitambo sana. Kwa maana yake hivyo vitu vinasababisha mimba inaharibika, na sio kwamba eti
Yeah. Kwa hiyo zile inakuwa sio mipango yake.
ndo kaabort katoa mimba kaamua kwa makusudi kwamba naamua kufanya abortion inaitoa mimba. Hapana, mimba zilikuwa zinaharibika. Kwa sababu kama ingekuwa na labda kwa mfano zile za Diamond zile mimba tatu ambazo zilitoka, Angekuwa na makusudi ya kuwa anatoa zile mimba, maana yake asingekuwa anarudia tena kubeba mimba. Hata Dylan tusingemfahamu.
Huyu hapa anasema kwamba dume zima Mbeya mpaka unakosea kutaipu kwa urembo gani wa kuwazidi wanawake wote Tanzania. Pumbavu Mwijaku. Anasema yani katika midume isiyojielewa kwenye tasnia ya sanaa, anasema wewe pia ni mmojawapo, unashika chati.
Mwijaku kwamba ni miongoni mwa watu ambao wasiojielewa Tanzania kwa taifa hili.
Unashika chati wasiojielewa katika tasnia ya sanaa.
Kwamba ni miongoni mwa watu. Kila ana vyeti vya amemaliza, ana degree huyu. Ana degree, lakini nakwambia degree si kitu chochote. Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sifa hizi ingefaa ungemsifia mkeo, sio mke wa watu.
Lazima mke wake naye anapewa sifa kama hizi.
Yule ni dada.
Lazima mwanamke wake naye pia anamsifu. Unajua Mwijaku ni mtu ambaye anashauri mambo ya mahusiano. Kwa hiyo kama anashauri mambo ya mahusiano afu kwako unaenda against, japokuwa wapo hivyo, unajifanya ni mtaalamu bingwa kushauri watu, lakini wewe kwako ameshakulemea.
Amesema hata maisha tu anaoishi na mke wake. Japokuwa ni Instagram lakini
Wale wanaishi kishikaji, wanaishi ni mtu ambao mahusiano nini, kumsifia mwanamke wangu ni mzuri ni kawaida. Yuko vizuri sana. Mimi namuelewa sana Mwijaku DC.
afu wanawake wanapenda vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Ya, vitu vidogo ambavyo yani wewe unavichukulia ni kai, mbona kawaida. Mwanamke ndo anafurahia, anasema da, kumbe kwa hivi na hivi, anakuwa ana enjoy kabisa maisha. Kwa hiyo usichukulie poa.
Da. Chukulia poa.
Kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba video zangu na kurushia kwa shilingi 3,000 tu.
Mawakala.
Ushagaenda huku kurusha video.
Mawakala wa shetani. Lazima tuwataje, hatuogopi mawakala wa shetani.
Kwamba Bakara ni msoma ni jina lake.
Watu hapana chana. Watu wanatangaza biashara mitandaoni, alafu ukiangalia biashara zenyewe sio hata tunauza matisheti safi, na kurushia video zangu chafu. Yaani mwenyewe ameshajua ni chafu alafu anakutangazia. Mambo ni mazito sana.
Huyu mwingine sasa kwamba dada kama dada, kwa sasa kwamba bro tunakutegemea sana kwa sasa. Kwa sasa kwamba hebu kuwa serious kidogo, sio wote tunatamani. Mimi sijawahi fikiri wala kutamani kujichubua, kuongeza shepu au kuwa na mashavu kama yeye.
Kwamba yeye hajawahi kutamani kujichubua.
Yaani kwamba nalio hata nasema wanawake wote wanatamani kuwa kama wewe.
Anasema kwamba watu wa Tanzania wanatamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo maana yake anasema sijawahi.
Sasa hapa anasema kwamba mimi sijawahi kutamani kujichubua, kuongeza shape, kwa sababu watu wanasema kwamba Hamisa alikuwa ni mweusi ti.
Okay. Zamani kwa akawa anafanya
Lakini hiyo mimi nakubali 100%.
kuna picha zinaonekana kwa mweusi, hamna kamera. Kamera za zamani zikuwa, ndio maana kila siku kampuni za simu zinajitahidi kutengeneza, utasikia kwamba kamera hii ina mega max.
Yaani sasa hivi simu ni kamera.
Kwa maana yake kamera zilikuwa zinaboreshwa.
Hawasemi hata mawasiliano.
Kwamba si inashika hata kama ukiwa shimoni, unaambiwa kwamba simu hii ina kamera kali. Angalia, wanakuwa wanakuonyesha simu megapixel si ngapi ngapi, hizo zinakuwa wanakutangazia tu kamera. Lakini sio weusi ule sio wa kwamba ni kamera.